Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa man yafalu dhalika, na yoyote mwenye kufanya hivyo, faulaika humul khasiruna, hao ndio waliohasirika. Na maudhui yetu inasema waliohasirika duniani na akhera, waliohasirika duniani na akhera. Mwenye kitabu cha tafsir kinachojulikana kwa jina At-Tafsirul Kabir anasema katika neno hili, wa man yafalu dhalika, yoyote mwenye kufanya hivyo, faulaika humul khasiruna, hao ndio waliohasirika. Yani ay alhahu maluhu, yule ambaye yamempumbaza na yakamshughulisha yeye mali yake. Alhahu maluhu an dhikrillah, kando na utajo wa Mwenyezi Mungu. Wa waladuhu, bimaana alhahu waladuhu, na akamshughulisha yeye na akampumbaza awe kando, an dhikrillah, na utajo wa Mwenyezi Mungu, waladuhu, mtoto wake. Faulaika humul khasiruna, yani an dhikrillah, faulaika humul khasiruna fi tijaratihim, ndio walohasirika katika biashara zao. Tangu lini mali ukiyasimamia na kuletea hasara? Lakini angalia, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua uhakika. Usimamapo na mali ukaacha dhikrullah, basi umehasirika. Upumbazapo na watoto mpaka ukaacha dhikrullah, wewe umehasirika. Sasa ndiyo maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu kusema faulaika humul khasirun, yani fi tijaratihim, katika biashara zao. Haithu ni kwamba wao bau sharifa, wamekiuza kile ambacho ni kitukufu, bilhasisi, kwa kitu ambacho ni kitwevu, alfani, chenye kuondoka. Yani bau asharifa albaqi, wamekiuza kitukufu chenye kubaki kwa kununua kitwevu chenye kuondoka. Vipi? Liannahum bau dunya bau lakhirata, yani ni kwamba wao wameiuza akhira, washtarau dunya, na wakainunua dunia, alfani, yenye kuondoka. Dunia haibaki, bali akhira ndiyo yenye kubaki. Sasa watu wakaiuza akhira kwa tijara zao na kushughulika na watoto wao wakiwa wamenunua dunia. Fakaannahum jaalu thamana al-akhira ad-dunya, ni kana kwamba wao wameijalia thamani ya akhira ni dunia. Na jana tumezungumza na Mwenyezi Mungu amezungumza kitambo kwamba dunia haiwezi pimwa na akhira. Jana tukatoa mfano mdogo tu ya kuwa fimbo ya mmoja wenu kesho akhera, ile nafasi itakayochukua fimbo sehemu ile hushinda dunia na vilivyomo ndani ya dunia, hushinda dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Mfano tu wewe uambiwe kiakili, simu yako nafasi ambayo itachukua ndani ya nyumba yako hushinda nyumba na vyombo vyote vilivyoko ndani ya nyumba. Yaani nafasi ambayo imechukuliwa na simu yako, utakubali wewe kiakili? Wewe ingia nayo mpaka ndani ya nyumba, haichukua nafasi gani?
Mtume akatwambia, ala, basi jueni na kutanabba, inna sil'ata Allahi lghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ya hali ya juu. Na bidhaa ya Mwenyezi Mungu ambayo tunainunua sisi ni pepo ya Mwenyezi Mungu. Pepo ni ya hali ya juu, haufananishi na kitu chochote. Angalia katika vitu ambavyo unavithamini, Mungu ndio akwambia uvitoe ili uipate pepo ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ashtara minal mu'minina, Mwenyezi Mungu kanunua kwa waumini vitu gani? Anfusahum wa amwala, nafsi zao Allah kazinunua na mali yao Mwenyezi Mungu akanunua, bi anna lahumul janna, kwamba malipo yao ni nini? Pepo. Kwa hivyo silatullahi ghalia, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ya juu sana, ya juu sana. Hebu fikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiumba na alivyoipamba, kisha akakufanya wewe namna ambavyo watumia akili katika kufikiria, wajaribu kupeleleza katika kuangalia, wajaribu kusawiri katika akili yako. Unafikiria mara ukazusha hili, mara ukavumbua hili, lakini iangalie hii silatullahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadaaha fil ghaib, ameiweka katika ghaib, akaijalia pamoja na akili yako kali ya kuvumbua na macho yako ya kuona na roho yako ya kutamani, namna unavyotamani vitu kwa uzuri wake, wewe akili yako inavyofikiria huwezi kuisawiri pepo iko vipi. Huwezi, huwezi na huwezi. Challenge kuwa na godoro la hali ya juu litakapokuwa unalolalia nyumbani, kawa siku walijua godoro langu ni bobi vita tu sijui nini, babae halifanani na la akhera, wala usisawiri. Kitanda chako hata kiwe kimetengenezwa na nani, kikapakwa vanishi aina gani, kikapakwa kikachongwa mchongo wa aina gani, la tusawirhu, usikisawirishe ukakifananisha na cha akhera. Sasa Mwenyezi Mungu akakuacha hoi ili ubakie na hamu. Amekuacha hoi vipi? Amekwambia mala ainun ra'at, hakuna jicho lolote lililoona uzuri wa pepo, hakuna, hakuna jamani. Wala udhunun sami'at, wala shikio lililosikia. Sasa umebakiwa wasifiwa na Mwenyezi Mungu, akakusifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajaribu kusawiri, ukapamba pengine nyumba yako au ukawa na bustani lako, mwisho atukalafika paradise. Ni jina tu, haijakuwa paradise. Au kaja katika Kiswahili bustani, bado Allah amekuacha hoi uwe na hamu ikiwa una akili. Mala ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Angalia sasa, amekwambia hakuna jicho, pengine ulikuwa huko ikitangazwa, hukumuona aliyetangaza, hukusikia, hukuona. Sasa Mwenyezi Mungu amekupeleka mbali kabisa, wala khatara ala qalbi bashari, wala haijapita katika moyo wa mtu akaweza kufikiria kimoja tu katika vitu vya peponi, hiki ni hivi hakika ninavyokijua mimi. Mwenyezi Mungu amekuacha hoi, anasema kuwa kullama ruziku Minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabih wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Yani kila wakiruzukiwa kuvila vile vya peponi hao kesho, min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, wale wale wa peponi sasa wasema hizi ndizo tulizozila duniani. Maskini wakionja, Allahu akbar, hazifanani, hazifanani kabisa. Na cha ajabu ni kwamba hata matokeo yake ya vile vya kule si matokeo ya hivi vya hapa. Kivipi? Kula biriani wewe ukimaliza tabakiwa na mteuko tu, na pengine na gesi utafuta shimari na nyingine kutoa gesi. Nani alikwambia biriani ya peponi na gesi? Nani? Wewe pengine asali, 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 asali tena safi safi, lakini ilipokuwa yafanywa yatolewa yakumuliwa katika ile mizinga yalitolewa kisha ikasafishwa. Hii umeambiwa ni safi tayari. Maji tuambiwaje? Oh, sijui clean water, purified water, sijui nini. Pamoja na hivyo, inafika wakati hiyo purified water tayari yametiwa dawa. Maji ya Mwenyezi Mungu si hayo unayofikiria, ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema mimmain ghairi asini. Siku hizi kuna haya maji ya Josifu, oh, mazuri mazuri hivi na hivi, mara utasikia maji haya fulani watu fulani huwadhuru. Ni kwa dawa ambazo zimetengenezwa na wanadamu. Nyama waambiwa haya mpaka ichemshe sijui nini, ya ng'ombe iko hivi mpaka ipike kwa bakula fulani ndio kidogo kutakuwa na sahali na wewe, lakini peponi hakuko hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu ametupa hamu, kisha kwa kuifanya silatan ghalia akatuacha tufikirie, tuamini tulivyoelezwa, lakini tukisawiri haiji katika akili yetu kwamba hivi tulivyofikiria ndio hivi moja kwa moja, kwa sababu hatujaona, hatujaisikia wala hatujaonja, isipokuwa baadhi ya wengine walionyeshwa maajabu tu na Mwenyezi Mungu, lakini si moja kwa moja, kama wale maswahaba. Sahaba awaambia wenzake, yuaingia katika viwanja vya vita, awaambia watu, ashumu raihata aljanna duna Uhudi, mimi nanusa harufu ya pepo hapo Uhud. Si kwamba ashaingia peponi, la, ni kwamba zili isharati Mwenyezi Mungu amemwonyesha kwamba huyu bwana aenda kufa shahidi. Na kisa cha kusema maneno haya ni kwamba katika Ghazwat Badri alikosa vile vita, yeye hakwenda kwa sababu miongoni mwa sababu, na akaja akamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, in yuriyaka Allahu, Mwenyezi Mungu atakapokuonyesha ghazwa vita au harbu vita, basi yurika Allah au la tarayannani, utakuja niona mimi nitakavyofanya. Yani nilikosa Badri, lakini vita vyovyote vikitokea Mwenyezi Mungu atakuonyesha nitakavyofanya. Na ndiye huyu sasa, imefika wakati watu wako katika safu, asema kumwambia mwenzake aliyekuwa jirani yake kwamba Hivi sasa ndio mimi nasikia harufu ya pepo. Saadi asema baada ya kunambia maneno haya huyu sahaba, nilimkosa, nilimkosa. Akapambana, akapambana, akapambana mpaka dakika ya mwisho akafa shahidi. Amemwambia Mtume, utaona nitakavyofanya vita vikimalizika. Mtume auliza, fulani uko wapi? Nendeni mkamwangalie. Huyu bwana akiitwa Anas, sio Anas bin Malik, ni Anas, ni katika wajomba zake Anas bin Malik. Kenda kiangaliwa akapatikana, lakini jamaa hawana hakika ndiye ama siye, ndiye ama siye. Kwa nini? Sura haitambulikani namna alivyojeruhiwa. Hakuna maudhi, yani sehemu ya kuweka kidole iwe hakuna jeraha. Amechanjwa chanjwa sana, akiletwa jamaa wameleta, lakini hawana hakika naye. Mpaka kaja dada yake, alipomwangalia akamtambua kwa banana, hii ni alama zake za viganja vya mkono hapa. Hizi ni ishara, lakini sio kwamba ati ameiona pepo moja kwa moja. Alisema ninasikia nini? Harufu ya pepo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia maneno haya, ni lazima sisi tung'ang'ane, tununue akhera, tusiuze akhera. Na tutainunua kwa nini? Biamwalina wa anfusina, kwa mali yetu na nafsi yetu. Tutainunua kwa nini? Kwa duniana, dunia yetu hii. Dunia tumepewa tuitumie ili tuipate akhera. Hatukupewa sisi tuichezee ili na akhera tuhasirike. Kwa hivyo dunia ni wakati, lazima tuutumie vyema. Dunia ni umri, lazima tuutumie vyema. Dunia ni mali, lazima tuyatumie vyema baada ya kuyachuma vyema, ili tuweze kuinunua akhera. Biamwalina wa anfusina, kwa mali yetu na nafsi zetu. Sasa ni kina nani waliohasirika duniani na akhera? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anatuambia, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, sema hakika waliohasirika ambao wamehasirika nafsi zao, yani waliopata hasara ni wale waliohasirika nafsi zao, wa ahlihim, wakawahasirika na watu wao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Yani wao wamekwenda akhera bila zadi, bila na zawadi yoyote, bila ya amali yoyote, bila ya kumuongoza yoyote. Hawakujiongoza wao wala hawakumuongoza mtu. Ndiyo hatari hii inayosemwa hapa kwamba alladhina khasiru anfusahum wa amwalahum wa ahlihim, wamehasirika nafsi zao, hawakujiongoza wao wakafanya yatakiwayo, wala hawakuongoza watoto wao wala wake zao wala ndugu zao. Mwenyezi Mungu asema yauma alqiyama, siku ya Kiyama watajulikana. Ala, basi jua na kutanaba, dhalika huwa alkhusranu almubin, hiyo ndiyo hasara iliyo wazi. Ikiwa mtu kesho Kiyama atapatikana katika hali hii, hana chochote chake yeye wala cha mwenzake ambacho kimekuwa na Dhalika huwa khusranu mubin. Waliohasirika duniani na akhera, Mwenyezi Mungu asema innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, yunfikuna amwalahum, hutoa mali yao, liyasuddu an sabilillah, ili kupinga njia ya Mwenyezi Mungu, fasayunfikunaha, watayatoa mali yao, thumma takunu alaihim hasara, kisha itakuwa ni hasara na kuhasirika juu yao. Tayari hasara ya kidunia. Umetoa dhidda sabilillah, ni hasara ya kidunia kwa sababu haijakuletea chochote, na pengine ushindwe katika lile ulilojitahidi kulifanya, ushindwe kujitahidi kwa lile unalolifanya. Pengine utoe pesa kwa kuwa hatutaki kusikia mwadhini, ukaenda ukalipa kule kwamba kusiadhiniwe, adhana huumiza mashikio yetu, ukapeleka msaada kotini, wapi na wapi, ili hili lizuiliwe, mara lishindikane, iwe haya adhani itaendelea vile vile, hakuna kukatazwa. Tayari pesa yako ipotea, ushashindwa duniani. Kisha kuna na akhera. Mwenyezi Mungu hafuti lile hakungojea akhera. Wewe si ndiye uliyekanyagia adhana, leo umekuja kwangu. Huu ni mfano tu, huu ni mfano ili uelewe waliohasirika duniani na akhera kina nani. Ni wale waliokanyagia ya kheri, ya faida ya Mola na mtume wake duniani ili yasiwe, na waumini wakapambana yawe. Kwa hivyo wao wametoa pesa zao, hiyo ni hasara wameipata hapa duniani. Kisha Mwenyezi Mungu asema na kwamba wao thumma takunu alayhim hasra, itakuwa ni hasara, thumma yughlabuna, kisha watashindwa. Hapa yatakikana ujue asemaye haya ni Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa asemaye haya ni Mwenyezi Mungu, wewe kama Muislamu umuonapo mwenye kuukanyagia Uislamu ataka kuuteza, atoa pesa zake, atumia nguvu zake, wewe amini kwamba yuko mwenye kuulinda ule Uislamu, lakini mwanajeshi wa ule Uislamu ni wewe, na aliyekuamrisha usimame nao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu asema thumma yughlabuna, kisha watashindwa. Mwenyezi Mungu kwa kukutumia wewe ili uwashinde, usije kusema hii nyumba ya Mungu, Mungu mwenyewe atailinda, wewe ukae kando. Ah, ndio hivyo mambo. Usifanye kama Abdul Muttalib alivyofanya. Abdul Muttalib alipoona kwamba jeshi la Abraha lilenda kuvunja Alkaaba laja, na jeshi lenyewe likaleta salamu kumletea Abu Abdul Muttalib kwamba naja na lengo la kuja, naja kuivunja Alkaaba tena. Kisha akamuonyesha kwamba nina nguvu, akawachukua wanyama wake kule kule jangwani, akawashika ngamia wake. Akatumwa yule ambaye, huyu Abraha ashatukua ngamia wako na yuwaja kuivunja Alkaaba, sasa ni vipi? Abdul Muttalib akatuma salamu kumrejesha yule mjumbe, akamwambia mimi ni bwana wa ngamia, hiyo Alkaaba ina Mungu wake atailinda. Abraha alipoletea salamu hizi akasema, haya basi niregesheni ngamia wake. Kwa hivyo nao nafasi ya kwenda kuivunja Alkaaba, sababu huyu hatopigana na mimi. Na ndipo mabwana walipojua kwamba sasa ndiyo yuwaja, wakatoka ndani ya Maka wakapanda juu ya milima. Lakini huyu hakuwa Muislamu, ndipo akasema maneno haya, na Mwenyezi Mungu akawaonyesha.
Kwamba ni kweli ni yangu na mimi ndiye nitailinda. Ikiwa nyinyi wanajeshi wa kibinadamu hamwezi kuitetea, walillahi junudu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ana wanajeshi wa mbinguni na ardhini. Mwanajeshi wa Mwenyezi Mungu si lazima avalishwe magwanda yale pale unaona umevaa nguo za kijeshi, mijipaku kila aina na mijibunduki mikubwa mikubwa, ajifunga vitu hivi na vile. Ukimwona mwenyewe atishika, sema haya hatari, atanilipua hivi sasa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa arsala alaihim tayran ababil, kawatumania ndege. Tena ndege mabomu yao ni nini na risasi yao changarawe. Kila ndege ampewa vijichangarawe vitatu, mguu huu na mguu huu na mguu. Sio sijui AK-4, sijui bunduki imebeba risasi kadhaa hii humimina tatu tu, tena bila ya kosa, tena zina alama hii ya fulani, ikiachiliwa ya dunga hapa tokea huko chini. Sasa ndio ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Abdul Muttalib ametoka kando, ngamia ameregeshewa, bwana yuwaja na ndovu wake si mmoja. Ndovu alikuwa wengi, yule anayetajwa pale alikuwa ni kiongozi na alikuwa ndiye ndovu mwenye mwili mkubwa, wenyewe wakimuita Mahmud. Lakini vijiwe viliweza kumaliza mijidovu na mijeshi na mipanga yao na kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii bidhaa yake amekutumia wewe kuilinda. Sasa Mwenyezi Mungu ametuambia nini? Fasayunfikunaha, hawa waliohasirika duniani na akhera, watatoa mali yao ili kuidhili dini. Mwenyezi Mungu asema thumma takunu alaihim hasra, kisha itakuwa ni hasara. Thumma yughlabuna, kisha watashindwa. Waangalie hawa wamefanyaje? Wameshindwa. Tuache Mtume hata hajazaliwa hapo, ni baada ya miezi 3 ndio azaliwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wamefanyaje? Wameshindwa, kwa sababu ule mfalme alifanya vile makusudi ili watu wasende tena Maka kuzuru Al-Kaaba, wende Yemen wakazuru Al-Qulaisi. Kulikuwa kuna jumba limejengwa kubwa likiitwa Al-Qulaisi. Basi watu wende wakazuru kule. Itakuwaje niwaondoe watu wasende kule? Lazima hili la huku lifanyeje? Livunjwe, liwe hakuna tena. Ndipo alipopanga kufanya hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili huyu aizuie njia ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye utakasirika, utapata hasara na utashindwa, na akashindwa. Tuje zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili yasadikike haya yanayosemwa na Qur'an kuwa kisha watashindwa. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na wale waliokufuru katika moto wa Jahannam watakusanywa. Vilipotokea vita vya Badri, Waislamu wakashinda na wakapata ushindi mkubwa, wakapata ngawira. Pigo lile Makureshi liliwachoma sana, wakaanza kukusanya mali. Mali haya yalikusanywa vipi? Angalia watu walivyojipanga na wanapopanga kuzuia njia ya Mwenyezi Mungu na dini isiinuke. Kulipangwa msafara wa biashara, hakuna mtu Wakafanya hivyo, wakafanya hivyo kweli. Ni kama mfano seme kila mwanabiashara Mombasa atoe ili tufanye jambo fulani. Wakafanya hivyo, biashara ilikuwa, yani msafara ulikuwa mkubwa na ulikuja na mali mengi. Ndipo lilipopangwa hili jeshi sasa, likaja likatayarishwa kisawasawa, likiwa linaongozwa na Abu Sufyan ibn Harbi, na ndilo hili ambalo lilikwenda kuwaumiza Waislamu katika vita vya Uhud. Lakini ndiyo kwamba uliisha Uislamu? La, kwao wao waliona wameshinda, lakini Waislamu walipata somo la kulisoma, wakawa ni faida. Somo la kwanza walilolipata ni kupata kwamba kumbe sisi tulikuwa na watu ambao hawako pamoja na sisi, ili wajijue wakijitayarisha ni nani wa kisawasawa. Kwa hivyo wakaweza, Mwenyezi Mungu alileta makusudi yale ili waweze kujitambua na wapate jeshi safi, yaani wawe na kichujio cha kuchuja, kujulikane unga uko wapi na kundi ziko wapi, wisho utolewe mbali na mchele utolewe mbali. Wakaweza kulijua hilo. Pili, Waislamu somo walilolipata ni kwamba waliweza kujua kwamba usicheze na amri ya Mtume, usikhalifu amri ya Mtume, kwa sababu ni kule wale 50 waliowekwa juu, wakaja akaleta taawila katika kushuka na kubakia. Maneno ya Mtume awaambia, msiondokeni, tukishinda tukishindwa. Wao wakaleta taawili, tukishinda na ikawa vita haviendelei tena, ndio tushuke. Wengine waambia hapana, tumeambiwa tubakie tu, wakaamua kubakia, wakauawa wale ambao walibakia, walibakia wachache, na hawa wengine walishuka, pigo likawapata. Kwa hivyo wakapata somo kwamba amri ya Mtume si ya kukhalifiwa, na ndio ukawaona maswahaba huko mbele kulikuwa hakuna tena mchezo kutaawili maamrisho ya Mtume. Ndio ukaona hata waliokuwa wakiwekwa kulinda jeshi, ikiwa maswahaba wamelala, basi hawalali. Kaona sahaba mmoja wamewekwa wawili ili walinde, ikawa sasa kupishana zamu, mmoja alale, mmoja alinde. Alokuwa amelinda yuko macho, amesimama kuswali, akapigwa mshale, akasimama na mshale wake, hakupiga ukelele, jamani, njoni, njoni, pale pale kusema amri ya Mtume nilinde, nitalinda. Ni zoezi walilipata maswahaba, sio kwamba ati ni kitu cha sahali. Kwa hivyo walitoa mali yao Makureishi, lakini ilikuwa ni funzo kwa Waislamu kupata funzo kubwa, lakini Makureishi wakapoteza vitu vingi baadaye, ikawa ni hasara kwa wao, na baadaye vita vinavyokuja vote wakawa wameshindwa Makureishi na Waislamu wakawa wanawashinda. Kwa nini? Ni kwamba wamechukua somo kwa vita vilivyotangulia, hawaendi tena kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neno hili kusema ya kuwa takunu alaihim hasara thumma yughlabuna walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, asema fa wanavyona tuambia fafihi, katika hili ibra kuna mazingatio, fi kafilati Abi Sufyan katika msafara wa Abi Sufyan kwa mali waliyopata, lakini angalia hasara za baadaye walizokuwa wakizipata kwa kushindwa na Waislamu. Walikusanya mali mengi, wakatayarisha kweli, japokuwa hapa waonekana wao walipata ushindi, lakini si ushindi kama waliopata Waislamu katika Badri, kwa sababu katika Badri Waislamu kushinda kwao walishinda na Makureshi wakakimbia. Asema mmoja katika masahaba, mpaka ikawa tunawafuata tukiwaua kama mipunda, jamaa wakimbia na huko wanafuatwa nyuma wakiuawa. Lakini katika Uhud jamaa walibakia pale pale, yani walipigana mpigo kama wanavyopigana kuku na paka. Si unaona paka wakipigana kishujaa ama kuku? Kuku hupigana ikiwa wamechoka mpaka kawa wadona, lakini haoni anapodona uko hivi, lakini hataki kuondoka. Na mpaka mara nyingine hupigana mpaka kwa wanaangaliana tu, hakuna anayesonga mbele, wamezuia, kila mmoja uko pale pale, na masahaba hakuna aliyeondoka, walizuia pale pale mpaka Makureshi wakapanda juu kule katika mlima, masahaba wako chini na wakuondoka. Wa fil hadithi, na katika hadithi, ili tujue sisi tusije tukahasirika duniani na akhera kwa kupumbana mali yetu au watoto wetu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, lan tazula qadama abdi yauma alqiyama, hautoinuka unyo wa mtu kesho yaumul qiyama, hatta yusala an arba'i, mpaka aulizwe mambo manne. Na katika hayo mambo manne mojawapo wa an malihi, ataulizwa mwanadamu kuhusu mali yake, min aina iktasaba, alichuma wapi, wa fima anfaqahu, na aliyatoa kwa njia gani. Sasa hii aya yatueleza sisi kwamba tusitumie mali yetu kwa mambo ambayo Allah haridhiki nayo, tusije kuwa katika hasara, kwa sababu tukitoa katika hasara mambo ambayo Allah hataki, basi tutakuwa katika hasara duniani na kesho akhera. Utoe pesa yako pengine kuchangia ngoma, utoe pesa yako kuchangia uchafu, utoe pesa yako kufunga watu ovyo ovyo. Hii ni hasara, si faida. Toa pesa yako kujenga dini yako, toa pesa yako kuinua familia yako, toa pesa yako kuitia nguvu jamii yako. Hili ndilo linalotakikana. Ni wangapi ambao wadhalilika hawana chakula? Wewe unapoitoa ile pesa yako ukapeana chakula, umejenga, hujaharibu wala hujahasirika duniani, bali umefaidika. Ni wangapi watakao kusoma hawana nafasi ya kusoma, wametolewa katika vyuo, wametolewa katika college, na we pesa unayo, ukaenda kudhamini mengine ambayo hayana faida. Ni misikiti mingapi ambayo ina shida, pengine haina umeme au katika kulipa bili ya umeme shida, pengine haina visima vya maji ha? Au pengine za kuwa haina busati, misikiti kama hii, au pengine inao mabusati, inao visima, bili yalipwa, pengine aloajiriwa kuadhini pale maskini, apatacho wa chakula mwezi mzima hakitoshi.
Yako faida, usihasirike duniani na usihasirike akhera. Pengine imamu naye ni hivyo hivyo. Shatolea kisa safari nyingine hapa kwamba kuna khatibu alianguka juu ya mimbar pale tukula peleka hospitali, kila kipima hana ugonjwa wowote, hana ugonjwa wowote. Ikichunguzwa kumbe njaa, yeye amepanda nini mimbar, atoa khutba na tumbo hunguruma kwa njaa. Alikuwa ni katika wale makhatibu au wale waumini ambao la yasaluna nnasa ilhafa, hawaombi. Watu wako tofauti, watu wako tofauti. Kuna mtu ambaye mwenyewe ametafuta mkate kuanzia saa 12 mpaka saa 2, akiona hajapata kwa bidii zake, atatafuta mtu amwambie, bwana, mimi sijala, ni saa 4 sasa bwana, ampe. Na kuna mwingine yaweza mpaka jua likapa hajauma kitu, hajapiga tama na chai, lakini hawezi kumwambia mtu nipe nami. Sasa hii ni message ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea ndani ya Qur'ani ili tuweze kuelewa, tusingoje kuja kuambiwa nipe, tusingoje kuja kugongewa milango, tusingoje kuja kumwona mtu tayari upika kata pale kwa njaa. Falnatafaqad ahwala nnas, tuulizie hali za watu. Na sera hizi tumeachiwa na viumbe wema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeachiwa na Abubakar alipokuwa atafuta hali za watu mpaka akaenda akapata kibanda nje ya mji, kuna kijinyanya hana awezalo, akagundua kwamba huyu ana dhiki. Ikawa alfajiri akimaliza kuswali kwenda kufagia na akampikia na kila kitu, kisha akarudi. Khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, khalifa wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mpaka Umar akamchunguza akamchunguza, mbona huyu alfajiri katoka, mbona alfajiri katoka? Siku hiyo akamfuata kinyume nyume, mara aenda kumpata ingia katika kibanda, akakaa kando mpaka akamaliza shughuli zake, yuwatoka na Umar amsimamia, Abubakar, kumbe ni wewe. Ndipo aliposema maneno yake Umar, ma sabaqtu Aba Bakri fi shay'in illa sabaqani, sijawahi kushindana na Abubakar katika jambo isipokuwa alikuwa akinishinda. Ameacha yeye sera hiyo peke yake? La, akaanza kuzunguka yeye Umar wakati wa ukhalifa wake. Tena kuzunguka yeye Umar ilikuwa ni kazi ngumu, huzunguka usiku, yeye yazunguka usiku. Ingekuwa ni sisi wadaku na wambea letu kubwa, tungesema mwamona ni khalifa uliko zimeeni, siku nzima huzunguka yule, amfuata kijumba hiki na kijumba hiki na kijumba hiki, lakini yazunguka afanye nini Umar? Yatafakadu ahwala nnas, atafuta kujua hali za watu, mpaka mara nyingine akawa hubeba vifurushi hurusha kwa juu, nyumba zile ambazo hazina dari ikiangukia kwa ndani, afanya kazi kama hiyo. Hivi ndivyo alivyokuwa, hivi ndivyo alivyokuwa. Kazi hii wakarithi wema kupokezana mpaka ifika zama za katika wajukuu wa kina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Zainul Abidin, na yeye akawa kazi yake ni kubeba vyakula katika mabega usiku usiku, kuwatafuta wenye haja na wenye hali nzito, mpaka wakati yuwafa yukaoshwa huyu bwana, Akiangaliwa ana nundu hapa na ana nundu hapa, amefanya sugu. Angalia, ni watu ambao waliogopa hasara ya kuhasirika duniani kwa mali yao, yuwaoshwa aonekana na alama ya sugu bega hili, alama ya sugu bega hili. Lipi lilofanya? Ikichunguzwa sera yake, kila usiku alikuwa akizunguka na kubeba vifurushi huku na huku kuwapelekea watu wasiojiweza. Hakadha watu waliogopa hasara ya dunia na akhera. Lakini ambao hawakuogopa ni wale ambao walitumia mali yao kudhuru dini ya Uislamu, kudhuru watu wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Kwa hivyo mali yao yatawaletea hasara duniani na kesho akhera watakuwa watahasirika zaidi, kwa sababu wewe ukisema utamdhili mwenye dini, Mwenyezi Mungu atamtoa mwingine amwinue mwenye dini. Sasa ndiyo maana ya kwamba thumma yughlabuna, kisha watashindwa. Yaani nyinyi mtang'ang'ana kuwadhili, Mwenyezi Mungu atawatolea wenye kuwainua, atawatolea wenye kuwalinda na wawe na maisha mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha atutahadharisha tusihasirike duniani na akhera, akisema wa minan nas, na miongoni mwa watu. Na aya za sampuli hizi zimekuja nyingi, wa minan nasi, wa minan nasi, wa minan nasi. Na ni kweli tuko miongoni mwa watu, miongoni mwa watu, kila mmoja kiupande wake. Hebu tuangalie hawa waliotajwa hapa, wa minan nasi, kwa wanake kule kwa wanafiki amesema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin. Hapa tumeambiwa wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfi, na miongoni mwa watu kuna wanaoabudu Mola kwa malengo. Fa in asabatuhu khair, in asabahu khair, ikimpata khairi itma'anna bihi, hutulia. Wa in asabatuhu fitna, ikimpata yeye fitna, inqalaba ala wajhihi, hugeuka kwa uso wake, khasira dunya wal akhirah, amehasirika duniani na akhera. Wadhalika huwa alkhusranu almubin, na hiyo ndiyo hasara iliyo wazi. Yani waambiwa wewe kwa ibada yako, ima ya kutoa au ya kusali au ya kusaidia, wewe usiwe ati una malengo yako wewe. Mwenyezi Mungu aweza kukufanya kwa mali yako yakawa yamepata hasara pale pale duniani, lakini kwa ile hasara ikiwa wajua Mwenyezi Mungu ndiye anayepeana na yeye ndiye anayenyima, moja kwa moja utakuwa na subira hukuhasirika dunia. Lakini unapofanya hasira, umepata hasara katika mambo mazuri uliyoyafanya, lakini ukapata hasara kisha ukamfanyia Mwenyezi Mungu hasira, una faida ama una hasara? Una hasara. Lakini unapojua kwamba yeye ndiye anayetoa na yeye ndiye anayechukua, hapa Mwenyezi Mungu amenipa hasara, amenionja ili nipate kuvumilia, utapata faida, hukasiriki duniani. Ukimkasirikia Mwenyezi Mungu amekuonja kwa mwili wako, wewe ukamkasirikia. Mwenyezi Mungu amekuonja kwa mtoto wako, wewe ukamkasirikia. Mwenyezi Mungu amekuonja katika mashindano yako, kushindana na ambaye ashindana na dini yako, pengine wewe ukashindwa pale, ukamkasirikia Mwenyezi Mungu au ukafa moyo, wewe umehasirika duniani na akhera. Lakini ukiona hapa nimepata tabu, hapa nimeshindwa, Mwenyezi Mungu ni kama anipa ilhamu, nende nikajipange vizuri, wewe umefaidika, kwa sababu ndivyo ilivyo dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa na ndivyo alivyokuwa akisubirisha watu wake. In asabatuhum fitna inqalaba ala wajhihi khasira dunya wal akhirah Huyo amehasirika duniani na akhera. Basi kadhalika huwa alkhusranu mubin, hiyo ni hasara iliyo wazi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba tujalie ni wenye kufaidika katika dunia na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kufaulu tena hapa duniani kwa kila ambalo ni zuri, na atuepushe na kuhasirika hapa duniani kwa kila ambalo ni ovu, sisi tusiwe wenye kuingia katika maovu. Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu. Mwenyezi Mungu atushikanishe. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi baina yetu. Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kusaidiana. Tajiri ampende maskini, maskini ampende tajiri, mnyonge ampende mwenye nguvu, na mwenye nguvu ampende mnyonge, mnyonge asaidiwe na mwenye nguvu, na mnyonge vile vile amwombee Mungu yule mwenye nguvu awe na nguvu zaidi. Wabillahi tawfiqi, kabla salatu.